Kama unatamani kusoma Biblia kwa muda mrefu bila kuchoka, bila kusikia usingizi, hakikisha unafanya mambo haya matatu kabla ya kuanza kusoma Biblia. Na utakapofanya mambo haya matatu, na kuhakikishia utaanza kusoma Biblia yako bila kuchoka, bila kusikia usingizi. Jambo la kwanza, anza na maombi ya kualika uwepo wa Mungu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 11 inasema, takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utasema, Bwana, siku ya leo naalika nguvu zako. Bwana, nitakapoanza kusoma neno lako, ukanihudumie kuanzia sasa, ukahudumie maisha yangu, ukahudumie kazi zangu. Jambo la pili, soma kwa sauti huku ukiwa unaandika. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo utakapokuwa unasoma neno la Mungu, jitahidi kusoma kwa sauti, imani yako itakuwa inazidi kujengeka na imani yako itakuwa inazidi kuimarika. Lakini pia usisahau kuandika, kwa sababu ukiwa unaandika usingizi kupata ni ngumu kidogo, sio rahisi kama ukiwa unasoma hivi hivi bila kuandika. Na jambo la tatu, vunja kila roho ya usingizi na uzito iliyopo katika maeneo hayo. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Yamkini huo usingizi ambao unakuja kipindi unachokuwa unasoma Biblia sio usingizi wa kawaida, ila ni usingizi wa kiroho. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninavunja kila roho ya usingizi iliyokaa mahali hapa. Na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu, kipindi utakachokuwa unasoma neno la Mungu hautasikia usingizi tena wala hali ya kuchoka.